Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko.
Mwingine ndio mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa nini kuna mtu kaja na utamaduni wake kutoka alikotoka. Kwa sababu yeye kaja kuthamini wa kwetu, lakini yeye kaja na wa kwake ili kuonesha kwamba na yeye anathamini ule utamaduni. Kwa sababu mfano anakuja mtu, mfano anasema katoka labda tuseme katoka nchi ya Saudia mfano, no Sudan, makusudia Sudan. Na wale wana mavazi yao ya kiutamaduni. Anaweza akaja pale kwenye ile shughuli yetu akakuta kavaa vazi la utamaduni wake. Unaweza kujiuliza kwa nini kavaa vazi hili? Lakini kuvaa kwake maana ni kuonesha kwamba na yeye anathamini ule utamaduni. Na kwa sababu anasema mkataa kwao na mkataa asili ni mtumwa. Wewe ukikataa utamaduni wako maana wewe hesabu wewe ni mtumwa. Niseme mfano mdogo tu kama michezo ya Kihindi. Tulizoea filamu za Kihindi wanazile tamaduni zao eh. Wanavaa tumbo wazi na ukiona unajua hapa mchezo wa Kihindi. Lakini sasa hivi unakuta unajua mchezo wa Kihindi au wa Kizungu. Yaani kuna mambo ambayo Wahindi sasa hivi wanaact mpaka wanasema sasa wanapoteza ule mwelekeo wao. Sisi ni watazamaji tu, lakini pengine kwa tunapenda kuona ule utamaduni wao, wanavotiana ile alama ya hapa, alama ya ndoa, na ukimwona tunajua yule kaolewa. Pengine inatuambia kwamba kumbe ndio utamaduni wao kwamba mtu akishakuolewa lazima atiwe hapa, anavaa bangili zile fulani, na mume siku anakufa bangili zile zinavunjwa, kwa maana yule ni mjane tena kufa na mume. Kwa hiyo utamaduni ambao tunauona kwa mataifa ya wenzetu, na sisi Zanzibar sasa tuna tamaduni zetu, tamaduni za kiasili. Lakini wanasema watu wanakwambia kwamba okay, dunia inakuwa sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Maana hapa hata sasa hivi sisi kwa mfano tulioko hapa humu ndani sote ni Waswahili. Lakini tujiuliza alivaa kofia nani? Labda yule kule mwenzangu Juma Musa ndo kavaa kofia peke yake. Lakini kumbe tulipaswa leo na sisi hapa kutinga na mavazi yetu ya kiasili. Lakini sasa nyingine unajiuliza, sawa, nataka kuvaa baibu langu la kizoro nije zangu kazini. Unajua wakati mwingine pirika zinavyokuwa nyingi, unajiuliza ile baibu la kizoro litaweza kulimudu kweli? Wazee wetu zamani walikuwa wanakwenda maofisini na babu yao wa kizoro, lakini ilikuwa zamani kwanza wanawake ni wachache maofisini. Na hawa waliopo sasa kazi yake akifika, maana ile baibu lake anavua, anaweka pembeni, unakuta labda ni secretary. Yaani kazi zake sio zile za mishughuliko, ingia toka zilikuwa nyingi. Ni kwamba walikuwa wakifika ofisini manake wamefika na wanafanya kazi zao. Kwa hiyo kuvaa lile baibui haikuwa na shida yoyote. Lakini sasa hivi tuko hapa Gombani, si ndio? Baada ya nusu saa, saa moja tunaomba tuende wapi? Tuelekee Chake Chake. Kuna pirika fulani inatusubiri. Baada ya masaa 2 tufike Micheweni. Sasa unaanza kuona lile baibu kaanza kuliona kama ni mzigo. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba kwa sababu hatukuzoeshwa kuvaa tokea tukiwa wadogo. Pengine tukizoea toka wadogo, tungeona ni jambo la kawaida. Kwa sababu hata watoto mavazi yao ambao wanavaa, yaani kama ile Wahindi sari, sijui ile anajifunika ile mita 10 zile zinazungushwa, wewe unaziona mzigo, lakini yeye kwake sio mzigo kwa sababu tokea wakiwa wadogo wanavaa. Kwa hili yani kwetu sisi pia liwe somo kwamba kumbe turithishe tamaduni zetu tokea kwa watoto wadogo. Kwa maana ile tuseme kwamba udongo upate ulimaji, tunafanyaje? Si jukumu la Wizara ya Habari peke yao, hili ni jukumu letu sote, jamii nzima, kwa sababu mtoto analelewa nyumbani, mtoto anakwenda skuli, mtoto anakwenda madrasa. Kila mmoja wetu maanake kutimiza wajibu wake, mzazi wajibu wake, sisi wenye dhamana kusema masuala ya utamaduni pia na sisi tuna wajibu wa kuona tunatoa elimu kwa jamii ili jamii iweze kutufahamu na kueleza umuhimu wa utamaduni wetu wa Kizanzibari. Nadhani kwa hilo nimelijibu, lakini katibu mtendaji yeye atamalizia kujibu na yale mengine. Lakini swala la wasanii wetu kuvaa mavazi yasiyokuwa ya kwetu, hii tunarudi pale pale katika zile dhana za kuiga. Kuna watu wanadhani wakiiga labda watu fulani ndio ule maarufu wao unakuwa mkubwa. Lakini tuangalie mifano michezo ile ya Ottoman, jamani, tunatazama tunaangalia michezo ya Waturuki. Waturuki watuonyesha utamaduni wao wa dini ya Kiislamu. Sawa, tunaangalia filamu, tunaangalia vile vita labda watu wanavyopigana, kwa mfano kuna Ottoman na ile michezo mingine ya stories mchanganyiko, lakini unachokiona mle ni utamaduni wa Kiislamu. Kwa mfano wale ambao jana walikuwa wanafuatilia mchezo wa Ottoman, kwa tutamwona Ottoman Bey kabeba lile sanduku, afu anasoma na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maana anamswalia Bwana Mtume. Kwa kila aliye Muislamu anafahamu pale nini maana yake, na asiyekuwa Muislamu anatamani kujua kwa nini anasema yale maneno. Lakini panapofiwa unasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wala haitafsiriwi, inatoka kama ilivyo. Wanapokuwa na msiba, inachosomwa kama kilivyo kwenye Dini ya Kiislamu. Maana kwenye Qur'an kinavyosoma ndio vile vilivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe inawezekana kutangaza dini kupitia filamu. Kwa Nigeria wanafanyaje? Si ndio hivyo hivyo? Tunaona wanavyofanya kabla kulala wanaomba maombi na nini. Sijui mtu anajishetani anapigwa maombi yale, unaona kunatoka kivuli. Ni sawa sawa na sisi huku kwetu, maana tunafanya. Tunakwenda kwa mashehe kwenda kusomewa dua jamani. Kama mtu ana matatizo, utasikia haya si hospitali haya. Tunakwenda kwa shehe kwenda kupigwa kiraa, tunasomewa na nafuu tunapata. Sasa ni maswala sasa ya kufika kusema jamani, wasanii wetu haya ni ya kwetu, tuyaoneshe kwenye jamii ili jamii iweze kuyaelewa. Kwa hiyo hatujachelewa wala hatujashindwa, ni kazi yetu kwa pamoja kuungana kuona kwamba tunaelimisha wasanii wetu. Inawezekana wanafanya kwa kutaka ule usasa zaidi, na hili maana halijakatazwa moja kwa moja, kwa sababu tunajua hata taarab kwa mfano kuna modern taarab na kuna old is gold, kwa sababu ndio usasa ambao unakwenda. Kwa hiyo hata na hawa wasanii wengine manake wako ambao wanaimba zile za kizamani na wako wanaimba za kisasa, ndio dunia inavyotupeleka, lakini haina maana kudharau utamaduni wetu na kupuuza tamaduni zetu. Na swala la lini tutakuwa tuna makumbusho ya kijiji cha utamaduni, wanasema kwamba kupanga ni kuchagua. Ni swala zuri kama wizara, basi tuseme na sisi tulipokee kwa ajili ya kuona namna gani nzuri ya kulifanyia kazi na kwenda kulishauri kwenye mamlaka za juu zaidi, kwa sababu hili halitakuwa la kwetu pia peke yetu. Tukishafika swala la makumbusho, basi la Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, lakini tutakaa kwa pamoja kushauriana kuona katika makumbusho yetu basi pia tuweke na mambo yapo, sio kama hakuna, maana tunapozungumza yako masuala ya tamaduni zetu yapo unayakuta, lakini si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kuna masuala mengi mchanganyiko. Lakini vyema basi kuambia wenzetu kwamba tuweke ile portion ya utamaduni iwe kwa upana zaidi, ili mtu akija awe anafahamu kwamba asili yetu, utamaduni wetu ni huu kwenye mavazi, na si mavazi peke yake, katika mambo mbalimbali, maana mavazi, vyakula na masuala mengine. Hata utamaduni wa kuitana majina ya watu. Hili jina la Riziki ni utamaduni. Maana si kusema kama nimeitwa Riziki kwa bahati mbaya, hapana, ilikuwa ina maana maalum, maana ni Riziki ambayo imetokea, lakini kila mmoja jina lake alopewa. Mpaka kuna sababu ya nini kapewa hilo jina. Hata kama kitafunguliwa kitabu utaitwa wewe Mahana, lakini maana yake umeitwa kwa sababu maalum. Inawezekana mzazi wako alikataa yale majina yale ya kishamba yale hayataki. Hataki jina la Pembe wala la nani, akasema a nataka hili Mahanna, au sio? Hiyo ni mfano tu jamani. Nakushukuruni sana. Nimeomba katibu mtendaji basi afafanue kwa lile swala la magozigozi yani, na mengine ambalo nataka kutoa ufafanuzi zaidi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.